Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto.
Tedi mwanangu, watokea wapi na nguo za shule hizi?
Hivi mama, na wewe unaungana na swala la baba mimi nisiende shule?
Ah, Tedi mjukuu wangu, njoo nisalimie.
Shikamoo bibi.
Mama, hujambo?
Jambo.
Lakini pia nimekuuliza ni wapi unatokea kuna nguo za shule.
Leo nilikuwa nimeamua nijipeleke shule mwenyewe, lakini nimekuta amefunga.
Njoo mwanangu. Sikia mwanangu, wakifungua shule nitakupeleka mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa, lakini msiponipeleka nitajipeleka mwenyewe, na baba akinizuia ataona nitakachomfanyia.
Usijali, utaenda shule sawa?
Sawa bibi.
Mpatie chai mtoto wangu.
Sawa, ngoja ni bibi zako uliwaacha?
Mimi nimetoroka, aliyeniona ni baba mdogo Mayombe tu.
Ndio ni Tedi. Haya, ngoja nikupe chai, tunakubaliana. Ukimaliza kunywa chai nikiwa nafuata maji na kupitisha na wewe. Sawa?
Sawa.
Ah, Tedi mjukuu wangu, umekuwa wewe. Shule utaenda, nataka usome kabisa uwe profesa sawa?
Sawa.
Ngoja chai unywe kwanza sawa mama? Umependeza.
Asante.
Haya mjukuu wangu.
Yaani Veronica akirudi kwa NTEMI, nitakuwa nafuata maziwa kila siku. Hey.
Na ninavyokujua wewe.
Habalini.
Hey. Ah. Ulishawahi kusikia mtoto wa kike anakuadiwa na mama yake ili mradi apate mume?
Mimi mwenyewe hili jambo nimeanza kuliona hapa kijijini kwetu. Yaani watu mpaka wanasababisha mtoto anakuwa chizi. Jamani, uchawi upo.
Na umepamba moto? Upo?
Wadada kulikoni? Kumbe na nyewe wakulima wazuri tu wa pilipili eh? Mm? Make zinawawasha. Yaani asubuhi mapema mmeshaanza vijembe vyenu. Mm? Nendeni direct to point. Nawasikiliza.
Hivi wewe mtoto, kumbe nao umeshapevuka tayari eh? Naona unayaweza.
Diana, mwanamke au msichana yoyote anayejikubali na kujiamini hawezi kuhitaji msaada wa ukoo wake mzima ili mradi tu amsaidie kwamba eti kumpata bwana anayemtaka au bwana anayempenda. Halafu huyo Nyanjige ametuaibisha hapa kijijini, wasichana wote tumeaibika. Alishindwa kutumia mbinu nyingine mpaka mtumie uchawi eh? Sio siri, huyo dada yako amejionyesha udhaifu wake mkubwa sana.
Amewaibisha eh? Nyie sio watu wazima, mmechukua uamuzi gani? Hamna kituo cha polisi hapa mkalipoti? Sasa sikilizeni. Yaani naona nyie mtu mbili nyie mnataka kudandia treni ya mwendo kasi. Hivi mnafikiria nini kitatokea?
Oh. Basi vizuri, maana tunatarajia kufika salama huko tuendako kwa usafiri huo. Halafu mi dada yako nilikuwa namuona Sister Du, kumbe mshamba mmoja tu, yaani mtu anayetegemea kukuadiwa. Halafu kitu kingine, mmefaidika na nini labda? Leo mmemfanya kijana wa watu wanaishi mtaani, majalalani, hana makazi maalum. Basi nikatarajia labda mtanenepa. Yaani mmekaa watu wazima wawili na mtoto mmoja, mkakaa mkashauriana kumroga kijana wa watu eh? Mnamuhamishia makazi yake kutoka nyumbani kwao mpaka mtaani. Basi mmeridhika? Nikajua labda pale nyumbani kutakuwa na ghorofa kubwa mliolishusha kwa kuchukua vitu mlivyovichukua kwake.
Yaani nyie mpaka nawaonea huruma sana. Tena sana. Eh? Hivi kweli mnaona vizuri kuwa na sifa ya uchawi? Hebu kuweni na aibu basi.
Halafu kitu kingine shoga yangu, mchawi kamwambie na wewe mchawi mwenzio, msichana mwenzio, Zena mwenzenu ana mimba tena ya Jeremia. Upo? Sio nyie mko bize, wewe na dada yako mnaroga usiku kucha uchawi, mmeshindwa kulala, watu watulali kwa amani, mnatusumbua usiku, mnatukeshesha, mnatupigisha mabaridi eh? Kwa sababu ya uchawi wenu. Jifunzeni mapenzi kutoka kwa makungwi na watu waliobobea mapenzi. Upo? Na sio huo uchawi, bado nyie mko watoto wadogo sana, yaani hamfai kuwa wachawi. Sijui unanielewa?
Yaani ungejisikia unachokizungumza, sidhani kama tungekiongea. Nyie shoga uyoga nyie. Kati yenu nani ana mume? Nyie si mnajua mapenzi? Mmeolewa. Natamani basi hata nijue tarehe yenu ya ndoa. Sasa sikilizeni. Naona mnanishambulia kama nyuki kwa kuwa niko mtu mmoja. Nafuata jeshi sasa. Nadhani jeshi lenyewe mnalijua, haina haja hata kumtaja. Akitua hapa au huyo mhusika angekuwa hapa, sidhani kama mngebwabwaja maneno ya kijinga. Halafu mimi ni educated, si mnanielewa? Siwezi nikakaa kukaa hapa muda napoteza muda wangu na discuss umbea. Mimi na sipa zangu nakuja na jeshi kama mkitaka. Mpo ziwa?
Yaani sio ziwa tu, tupo nyonyo, tupo titi. Halafu nenda kawalete. Nakwambia hivi, mtatukuta tumetulia kama maji mtungini. Sasa mnavyokuja hivyo mtegemea kwamba tutaogopa? Hatupumlii kwenye pua zenu na hamtutishi kwa sababu nyinyi hamnyi moto wala hamjampi cheche. Eti akalete jeshi. Kwa jeshi gani lililopo? Haya. Unajua maneno mengine yanaweza kashangaza. Yeye dadake huko kaolewa anavyosema sisi tuna mabwana zetu. Si ndio yeye hapo kasababisha kijana wa watu yuko mtaani huko. Hapo ni washenzi.
Kwanza nakaribia miaka 40 dada yake huyo, apeleke uchawi wake huko.
Kione kilivyo kifupi kile, kumbe kimeshafupishwa na kumpapa.
Uchawi wanabeba watu wazima huko usiku.
Ah, jitwishe mwana.
Wewe na nikutwishe tena?
Jitwishe.
Ah, ngadhani nikutwishe. Ah, usiyapunguza hayo maji wewe. Umeanza.
Wacha mimi kunichekesha. Eti nisiyapunguze.
Hem, twende.
Mashimba, huna mamlaka ya kunihoji nilikuwa wapi na nimechelewa wapi. Nimeshamalizana na bosi wako. Kama unataka majibu ya nilipokuwa, kamuulize mwenye mbwa.
Nikamuulize mwenye mbwa.
Unataka niseme nini ili uelewe?
Kwa mimi ndio mbwa.
Wenda kama unaona unafanana na huyo mnyama.
Hivi unajua kuna wakati mwili unakuwasha kupigwa. Na mimi unajua siwapigi kwa sababu gani? Nyinyi ni ndugu zangu. Isingekuwa ndugu zangu, yaani wewe ilikuwa natakiwa leo nikutandike. Alafu unajua nimeamka na mudi nyingine kabisa. Mimi hapa naweza nikaamua nikutwange sasa hivi hapa. Wewe mwenye macho kama chura wewe. Wewe. Wewe tumbili wewe. Wewe ni zoee.
Ha? Hata wewe. Mbona unakuwa muogo na baki kutoa vitisho? Kama ungelikuwa na uwezo style ungekuwa umeshanipiga. Sikiliza. Mwenye mamlaka tayari nishamalizana naye toka jana. Wewe huna nafasi ya kunihoji hoji. Sijui unaelewa?
Sasa sikia. Kuanzia leo nataka nibadilishe utaratibu wa hapa. Achana na ule wa kwanza ule. Nataka niweke utaratibu mpya kiasi kwamba hata mjomba akiukuta huu utaratibu aseme kweli Mashimba ameanza kazi. Alafu nione mtu anakeuka yale masharti ambayo niliyoyaweka na utaratibu. Watu mtakosa miguu, tawavunja miguu. Si mnakuwa mnaenda mnaenda tu, unakuja kwa muda wako.
Mabadiliko. Mbona umechelewa? Ungeanza hata sasa hivi. Badilika, vaa sketi, vaa dela, nikuite mama ili upate mamlaka ya kuwa unaniuliza uliza. Niko tayari kupokea chochote ambacho umejiandaa nacho. Hata siogopi.
Hivi nikikutwanga hapa.
Nataka umtwange nani?
Hey, Mungu.
Niko tayari, kama ni mkono, njoo. Usinione mara nyingi na kukalia kimya ukanichukulia poa. Kama ni mkono, hapa upo. Unanielewa? Na kama ni kipigo, kipo cha kutosha, kimetulia.
Nitakutandika hadi usahau hii nyumba. Utalikumbuka barabara lililokutoa mjini. Umeshindwa kule, unaleta ndevu na tumbo. Wanaume saizi wameshika jembe, wako mashambani wanalima. We naye kidume au kijidume?
Yaani naweza nikaamua nifanye tukio hapa, yaani iwe mfano.
Hebu acha kunipigia kelele zako huko, unao cha kufanya ufanye nini wewe?
Pumbavu ni pandisha.
Mashimu unaniita mpumbavu?
Na sio mpumbavu. Jinga mkubwa, mwehu, mwenda wazimu. Hivyo wewe unaweza ukanivimbishia hiyo mikono. Naweza nikaamua niivunje vunje hiyo.
Sasa nakwambiaje, kama leo utakula, sio mimi Selina mtoto wa mzee Simoni. Hilo jiko utaliona kama gereza.
Mayombya. Bebe Mayombya. Mayombya wengai.
Nilikuwa nimeenda kunyosha miguu.
Wamona Tedi kwenuko.
Kwamba cha kwaka.
Sasa ulowanilaga kunina kukubuja kine.
Nimekutana nako kanaenda shuleni. Nikawa nimekazuia kakakataa.
Mayombya, bebe Mayombya. Ubebe omanya nankwajile kushule aloko mfula milanga. Onekela luloja kushule okohebereje kine mpaka uneka woja.
Wewe kwamba nimpige mtoto wa NTEMI, ujui kwamba ile ndolo yake mi siwezi kwa kweli. Alafu kitu kingine, angekuwa ni mtoto wa jirani nisingehangaika naye atakuja kukuelezea.
Anti, mbona kama mnashangaa shangaa hivi?
Ule ntumbavu, ule niwela mhayo kuni nokwenuko. Kwanza otwala kankoba oja kushule nani okoruhusia kuja kushule?
Kwani nimekosea nini? Mbona kama unanikaripia hivi?
Yaani ule niboja mhayo kuni nokwenuko akati umevaa nguo kwenda kushule, akati ndama jiko kwenye rugororo hujajipeleka malishoni, unategemea ndoki.
Kwani kosa langu mimi ni kuvaa nguo za shule ama kosa langu ni kutopeleka ng'ombe malishoni?
Tedi, punguza maswali yako. Hivi babako na bibi zako akikukuta umevaa hizo nguo, sisi unatuweka katika hali gani? Nenda kavue.
Mwana uyo alichora na ntole milanga na mipya sura. Ubebe wakwela kana nikuzwala kangeliza kana ule tebala. Pafu.
Kama unaenda kukapika utajuana na NTEMI. Mimi simo. Mtoto mdogo nashindwa kuwa na heshima. Wewe unadhania kwamba na sisi tungekuwa na kipuli, tungekuwa na utajiri kama huu? Ujinga ujinga tu.
Ingo wankuba wankuba we tange chumu dya nyange. Wankuba wankuba we etange chumu dya nyange. Nyange no mwami munyoni na ukuhugala. Nyange no mwami munyoni na ukuhugala. Nshiko yomotondo muyabala ngeye boshobe kuragoza. Sanze nyenyeri kwijo zirachura zirachurura zarayibambe nkuba. Ndodagule ndodagule mabona amazi go kurutare ndobe ndi umwami mu bantu. Jamani, ona wakina wahenga wote hamtaki kupanda. Sokuru, nyokuru, kwa nini mnanifanyia hivi? Jamani, nawaombeni jamani, mupande mnielekeze. Nafanya vipi ili tumutibu huyu mtu? Kwa nini naingia kwenye wakati mgumu? Jamani, sokuru, nyokuru, montabare jamani. Ah. Sawa sawa. Abacha bakabebesa basabasa bandibiyo batumekuboja ba. Pobore besa bana bakwaya bare bambabayo bamekupabata ba. Ibira batumekubuja basabasa bakutoboa bapitibiba banzuburi be. Lazibima baubuibu mbutu bwapobone bekabebesa ba. Utanyanyubuka ba. Chukubua ba ibiro batabawe bila dabawa ba. Utapibiga ba kwa benye be migububu ya kwa bake beyobote be. Arabafu botebene ba mpibige be na kwa benye be kibichwa ba. Atanyanyubuka bakabibisa batapobona ba. Atakubua ba mzibima bakabibisa ba. Asabante befobanya ba ibivyo bo. Yeba.
Wewe uende sasa nyumbani, kama kuna jambo lingine lolote tutajijulishana sasa, tutajitafuta eti.
Sawa, haina shida. Lakini kumbuka kwamba vita yangu mimi na wewe iko pale pale.
Ila kweli una vita na mimi eti, ndio maana umemleta hata yule ndugu yako yule aje apambane na Lintemi.
Ntemi, hivi unajua unadharau sana wewe. Huwezi kunidharau kiasi hicho kuja kunidhalilisha nyumbani kwangu. Unanipiga hapo, mimi ni mtu mzima kuliko hata wewe. Unajua wewe ni mdogo sana kwangu.
Cha kukusaidia nenda kwa mwenyekiti ukashitake. Takuwa nimekusaidia mno. Uwezo ukakachezea kachere nikakuacha hivi hivi. Halafu mimi sihangaikagi na wanawake ambao hawana wanaume na katula katu.
Hata mimi naomba Jere apone ili nipambane vizuri na wewe. Maana wewe ndo unajifanya unajua kila kitu.
Unajua mimi nishaga sema kwamba mtu yeyote kwenye kijiji hiki cha Mshinde, pia kijiji cha Mshinde shi atakaye kachezea kachere au kateti, umeingia kwenye ngunyo, yaani ndio umeingia kwenye mdundo sasa. Lazima nipike.
Sawa Ntemi, tutaona. Wewe si ndo unajifanya jogoo hapa kijijini? Wewe ni jogoo ambaye unaweza kumpanda kila mwanamke, si ndio? Uniwezi. Tutapambana mpaka siku ya mwisho.
Unajua umeniona nimekutekereka, ukajua kwamba labda unaongea 2 point twawizano. Mayu Nyanjige, si ndio? Koja nikwambie, mimi Ntemi, usijisifie sana kusimama na mimi hapo unaongea bantu bali bitawanilolelaka. Naweza nikakupiga hata sasa hivi unavyoendelea kuongea ubutumbafu tumbafu wenu huo. Unanisikia? Utizoma usifanye chochote tumbafu wewe. Unaniona twisa tuliho ya sisa sisa. Uni manira sana utuliyomba makose kose. Wenje hoburo kinkima wape uli wawizi uli nihu. Basukuma bape batarokaka. Wa wenje hoburo kyamwe kote na ngosha. Ate wakukushauria ulili. Uli wakaruko lingwene. Wakaruka wabona tongo hamu wabona mapeje. Ate wakukushauri. Uli wawiza basukuma bete wenje hoburo kinkima uli wape na tena waikukubona. Tumpafu bebe. Utizoni manira keko urombe kapere urukara tumoko pera. Nako kumajemi nda masaka nako linhere nuru rwangusu tumpafu.
Hivi jamani, hapa kijijini mnaishije kweli?
Kwani ba mdogo kuna tatizo limetokea?
Yaani kuna matatizo sana. Huko niliko kwenda, huko nakotokea ni dhoruba tupu. Nimetoka huko nimekuja hapa nyumbani, nakutana na mzee, sijui ndo anaitwa mzee Simoni. Analalamika, yani amekuja na mapanga, anamuinda shangazi yako, sijui amekosea nini, yani makelele mengi sana.
Hivi huyu mzee ana shida gani ba mdogo? Ana matatizo gani lakini? Eh? Au utakuwa amejua kuhusiana na swala la Jeremia? Maana watu wote kijijini wanamzungumzia yeye na wanamtuhumu yeye ndo ameyafanya.
Na maana yeye anachosema, anasema kabisa kwamba shangazi yako ndio mwenye makosa yote, lakini pamoja na makosa yake, lawama zote amekuja kumwangushia yeye huyo mzee. Ndio maana ana hasira, anagomba.
Lakini kwa upande mwingine ba mdogo, na wewe umezidi uoga. Kwa ushauri wangu, tuachane kwanza na madui wadogo wadogo akina mzee Simoni, tudili na huyo ambaye amempiga shangazi yangu. Sawa? Yaani shughulika kwanza na Ntemi, halafu tutarudi kwa mzee Simoni. Na yeye huyo huyo mzee Simoni anachokitafuta ba mdogo atakipata. Yaani naona sasa hapo kwa mama Nyanjige pameshakuwa ni dampo la uchafu wao. Yaani kila kitu wanachojisikia kufanya wanafanya. Huyu anakuja na hili, huyu anakuja na hili. Sasa mimi sitaki kabisa hiyo hali iendelee. Mimi nataka amani, nimekuja kwa shangazi yangu amani. Sitaki shangazi asumbuliwe, dada, mimi au ndugu yangu yeyote. Haswa na hiki kijiji. Sawa mdogo?
Sawa basi, kama ndio hivyo Diana, mimi nimeelewa, na huyo mzee akirudi ni lazima nitadili naye tu, wala usijali.
Sawa, iwe kama unavyosema ba mdogo. Maki wewe nimekupigia na kuaminia. Uje upambane na hiki kijiji. Sio mzee Simoni, sio Ntemi. Yaani naona ka hewa ka kuhusu Jeremia amekuwa chizi, yaani sijui imekuwaje, kameharibu kila kitu. Yaani kila mtu kamemyumbisha. Kila siku tuna discuss hiki kitu. Sasa mimi nimechoka, ndio maana nimekuita wewe uje umalize hili swala. Na kutegemea ba mdogo wangu.
Wala usijali, mimi si unanijua tena, nishawahi kuangusha?
Unaweza usiwahi lakini ukaanza.
Haiwezekani bana.
Fabanya bakabazi busiogobope be.
Pibega bako benye be migububu. Pibega batebena bana mgububu mwingi bina be. Pibega bako benye be kibichwa ba. Pibega batebena bako benye be kibichwa ba tanyanyubuka bakabibisa ba. Asabante be. Asabante be anakubuja ba. Ah, usikimbie, usikimbie. Tulia. Tulia. Uko sehemu salama kabisa. Tulia upewe matibabu. Sijui unanielewa? Ah! Afadhali. Sokoro. Afadhali kabisa. Unajisikiaje? Ah?
Niko wapi huko?
Hapa uko kwa muganga. Uko kwa Pawachura mwenyewe. Uko kwa Kikeri original. Tulia, usiwe na papara. Unaendelea vizuri. Ulikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Nimepambana kukuderera. Unajisikiaje sasa hivi?
Ha?
Unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri? Safi kabisa. Inatakiwa unifate mimi. Tunaelekea nyumbani. Mguu kwa mguu, fuata nyuma. Unanielewa? Sasa sio tena uanze masuala ya kukimbia kimbia. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, nimehangaika kwa kutibu wewe mpaka kupona hivi. Ndugu zako watakukuta nyumbani kwangu. Sijui umenielewa? Umenielewa? Ndugu zako watakukuta nyumbani kwangu, sawa? Fadhali umezinduka. Ay, nyanyuka twende nyumbani. Niweka kwenye wakati mgumu sana. Nahangaika. Ay, nifuate. Viatu vyako hivi hapa. Naona ndugu zako wameviacha hapa. Chukua viatu vyako. Nifuate mimi. Sawa?
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo.